Huo ukafiri? Kwa nini uingie katika riba na mikopo yake? Ufukara. Kwa nini uingie katika kuwatapeli watu? Ufukara. Kwa nini uingie katika biashara haramu ya madawa? Ufukara. Kwa nini uuze mwili wako? Ufukara. Kwa nini mwanamume utake kuolewa na mwanamume mwenzako? Kila kitu unasingizia ufukara, ufukara, upate hela.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wala wazira lahu la mu'ina lahu wala mathila lahu la nidda lahu wala shabiha lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidayah wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Al-wahidul ahadul fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa qudwatana wa imamana Muhammadan rasulullah. Wa mimma zadani sharafan wa izza wa kidtu ata'u bi akhmusi thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta li Ahmada nabiyya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama alivyotukusanya katika msikiti huu na katika kawanda hili na maeneo haya ya jitimai, atukusanye pamoja na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad peponi siku ya Kiyama. Al-Fudail ibn Iyadh anasema katika maneno niliyoyatanguliza, wa mimma zadani sharafan wa izza wa kidtu ata'u bi akhmusi thuraya, kilichonizidisha utukufu na kunifanya nijifakhirishe nacho na nikakaribia kukanyaga kwa unyayo wangu nyota ya Thuraya, kwa kujifakhirisha na kuwa na furaha, nyayo zangu zimekaribia kukanyaga nyota ya Thuraya, sio mwezi. Dukhuli tahta qawlika ya ibadi, ni kule kuingia kwangu chini ya neno lako Mwenyezi Mungu, enyi waja wangu, na mimi nikaingia katika wale waja wako ya Rab. Wa ansayyarta li Ahmada nabiyya, na kunifanya kwamba mimi mfuasi wa Mtume Muhammad, nipo chini ya bendera inayoongozwa na mtukufu wa daraja anaitwa Muhammad ibn Abdullah. Ikiwa yule mbwa alifuatana na wale vijana katika Suratul Kahf, na yametajwa katika Qur'ani, akapata sharaf ya kuandamana na vijana fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, na kila wakati anatajwa tajwa tu, yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, qul rabbi a'lamu bi'iddatihim, mpaka mwisho wa aya. Wayaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum qul ma ya'lamu iddatahum illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja taja, wanasema ni watatu, wanne mbwa, wanasema ni watano, sita mbwa. Wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, mbwa anatajwa tu huyo. Kipi kilichomfanya akaingia katika kutaja taja? Nasi tunasoma Qur'an na tukimtaja tunapata thawabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema mwenye kusoma herufi moja katika Qur'an anapata mema mangapi? 10. Kwa hiyo kalbu ana herufi ngapi? Kalaba.
Ukisema kalbu na 30. Kipi kilichomfanya yeye kupata izza na sharafu hii? Ni kuandamana na watu wema, na yeye akaingia hapo. Wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil fala tumari fihim illa mira'an dhahira wala tastafti fihim minhum ahada. Na yeye yupo katika mshororo wa tansiki ya maandamano au msafara wa da'wa wa fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Ikiwa sharafu hii kaipata mbwa kwa kuandamana na vijana wale, mi kwa nini nisipate sharafu ya kuandamana katika msafara wa Mtume Muhammad? Kwa hiyo sisi tunatembea kifua mbele kwamba ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Na hii kazi ambayo leo imetuleta hapa ndio ilikuwa kazi yake Mtume Muhammad. Na anatoka sehemu kwenda sehemu nyingine, kila anapokwenda kiulizo sema ummati ummati. Anakwenda hata kwa watu ambao kumpokea kwao ni tofauti na mapokezi ya kiungwana. Wanampiga mawe, anakuja malaika Jibril anamuuliza tuwafanye nini waliokupiga? Asema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Rabbi, waongozi hawajui hawa, wangejua ninachokuwa nawaita kwake wasingenifanya hivi. Arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, tuko katika makawanda bora. Tutulize nafsi zetu, tuchote yale ambayo wanachuoni wetu, wazee wetu, hukama wetu watakuwa ni wenye kutuambia katika muda wa siku tatu ambazo tutakuwa hapa. Miongoni mwa mambo ambayo yanatushughulisha sana katika ulimwengu wetu wa leo ni ufukara, ndugu zangu Waislamu. Na ufukara ingelikuwa si tatizo hilo, msikitini ambapo sasa hivi tupo, kwanza mshauona msikiti umemalizika, na joto ambalo sasa hivi tunajipepea na mafeni yapo, ungekuwa pale kuna viyoyozi, vipoza hewa na mazingira ambayo tunayaona sasa hivi, kama si ufukara tusingeyaona. Kwa hiyo tunazungumza kwa kinywa kipana kabisa kwamba ufukara na umaskini ni tatizo, na hatujui tatizo hili tutalisuluhisha lini, na ni tatizo ambalo linaweza likatutiribua, likatutoa katika mizani. Kutoka katika ufukara tunaweza tukavurugwa, tukajishtukia tuko katika ukafiri. Ndiyo, ufukara ukiupata moyo usiokuwa na imani ya kisawasawa, utatetereka moyo ule, utafanya ya kufanya ambayo yataupelekea moyo ule na mtu yule yatahawalu min alfaqri ila alkufri. Ndio maana katika dua za Bwana Mtume Muhammad, miongoni mwa dua zilizosajiliwa siha, Mtume alikuwa akisema dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min alkufri wa a'udhu bika min alfaqri. Ukisoma hadithi, miongoni mwa nyuradi alizokuwa akizisema Bwana Mtume, dua hii utaiona, a'udhu bika min alkufri wa a'udhu bika min alfaqri wa a'udhu bika min adhabi alqabr wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Hizi ni miongoni mwa dua za Mtume. Mtume anamuomba Mwenyezi Mungu amweke mbali na ukafiri, kisha amweke mbali na ufukara. Alfaqr walkufr, hata maneno yake yanafanana. Unaweza ukasema alfaqr, lakini ukateleza kidogo ulimi ukasema alkufr, kwa sababu ni mutajanisain, mutashabihatani kalimatan, zinafanana. Na ndio maana mmoja katika masahaba wa Mtume alikuwa akisema, ma safara alfaqru illa waqala alkufru khudhni ma'ak, hausafiri siku yoyote ufukara
Isipokuwa ukafiri utauambia ufukara twende pamoja. Hawa ni washikaji hawa, ni mtu na sahibi yake. Alfaqru ma'a alkufri, ma safara alfaqru illa waqala alkufru khudhni ma'ak. Ufukara ukifunga safari unaualika ukafiri, twende wote. Kwa maana unaweza ukanyemelewa na ufukara mpaka ukakufuru, kwa sababu viko pamoja. Ndio maana Saidina Ali au Saidina Umar, mmoja wao katika wawili, alisema maneno makubwa kuhusu ufukara, akasema walau kana alfaqru rajulan laqataltuhu, ingelikuwa ufukara ni mtu anaonekana, ningemmaliza, ningemuua, kwa hakuna ufukara duniani. Ndio maana Mtume anajikinga kwa Allah na ufukara. Ndio maana anauongeza katika ufukara, anauweka pamoja na ukafiri, min alkufri walfaqr. Ndio maana shetani katika moja analotuchezea nalo ni kutuahidi ufukara, tusiipeleke mbele dini ya Allah. Msikilize ya Hasan al-Basri, faqihu al-Kufa, faqihu al-Basra, anasema qara'tu min al-Qur'an al-Karim wa ra'aytu akthara min 90 mawdi'an. Qara'tu fi al-Qur'an al-Karim akthara min 90 mawdi'an, nimesoma ndani ya Qur'an zaidi ya sehemu 90. Wa ra'aytu anna Allah subhanahu wa ta'ala qaddara al-arzaqa wa dhaminaha lilkhalq. Ingepata katika hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu amekadiria riski, amepanga riski, kisha amedhamini yeye riski kwa waja wake. Kasoma ndani ya Qur'an, ndani ya sehemu 90 ndani ya Qur'an, akapata ndani ya sehemu hizo 90 Mwenyezi Mungu kadhamini riski kwa waja wake, kwamba binadamu wasibabaike na riziki. Li alayka faridatun wa laka alayya rizqun. Kadhamini, acha babaiko, fanya kazi uliyotumwa ili upate yale ambayo yatakufurahisha kesho siku ya Kiyama. Anasema wa qara'tu fi mawdi'in wahid, ikiwa katika sehemu 90 nimeona Allah kadhamini riziki, katika sehemu moja nimeona maneno haya, ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shetani anakuahidi ni ufukara. Ndio maana hata linapozungumziwa suala la hela unazo, lakini usema kesho nitaamka na nini? Kweli huku kutoatoa huku, kesho kutwa nitafilisika, hawa watanicheka baadaye, nitakuwa sina kitu. Ufukara huo, una ufukara una mambo mengi ambayo kiasi Mtume auunganishe na ukafiri. Kwa sababu kwa ufukara utaishi katika dunia ili uepukane na ufukara huo kwa kusema sema uongo ili upate hela. Na ukiwa mfasaha wa kuzungumza ondo kabisa. Na kuna mtu anaweza akakuweka pembeni akazungumza na wewe maneno mpaka ukatoka machozi. Hata kama una chakula cha maziwa ya mtoto utampa. Kumbe kakudanganya. Unadanganya kwa sababu ya ufukara. Kilichokufanya kuwa muongo nini? Ni ufukara uliokuwa nao. Ufukara unaweza ukakupeleka ukawa tapeli, ukawa unazunguka misikitini ukisema maneno ya uongo kuwatapeli watu kwa sababu ya ufukara. Bali ufukara unaweza ukakupeleka hata wewe mama wa Kiislamu ukawa unajiuza kwa wanaume ili upate hela, uvunje ufukara wako, eti kwa sababu wewe una vitu ambavyo ni vitega uchumi, ukivitumia utatoka katika ufukara. Ufukara unaweza kukupeleka ukala riba, ukala rushwa, ukafanya ghish, cheating katika biashara. Ufukara unaweza kukupeleka katika kamari, ukawa unabeti mtoto wewe wa Kiislamu, timu ya mpira itashinda ipi, unaingiza dau ili upate hela, unaingia katika maisir. Bali nimeona mwingine amebeti mpaka mke wake amembeti, alisema mke wangu ni wako, timu fulani ikishinda.
Ufukara unaweza ukatupelekea sisi kukawa na kawarith kutokamana na tatizo hili, ili tupate kulitatua. Si kitu kidogo tunachokizungumzia. Kada alfaqru an yakuna kufran, umekaribia ufukara kuwa ukafiri. Kwa nini uingie katika riba na mikopo yake? Ufukara. Kwa nini uingie katika kuwatapeli watu? Ufukara. Kwa nini uingie katika biashara haramu ya madawa? Ufukara. Kwa nini uuze mwili wako? Ufukara. Kwa nini mwanamume utake kuolewa na mwanamume mwenzako? Kila kitu unasingizia ufukara, ufukara, upate hela. Ndio maana hata kila serikali yoyote inapozungumzia maendeleo inasema adui yetu nambari moja ni ujinga, ufukara, sijui na nini, lakini ufukara utatajwa tu. Fukara pahala popote unapoingia, tambua kwamba mambo yatakwenda mrama, kwa sababu bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna mulkun ala aljahli waliqlal. Kwa elimu na mali ndiyo watu hujijenga. Nyumbani kwako, hata kama pia wewe huna mali, ni fukara, hata nyumba inaweza ikaporomoka. Mke amekaa miaka 25 anaona mambo sio mambo. Idha dakhala alfaqru min albabi qafaza alhubbu min alnafidha. Wanasema ulama ulijtimaa, ufukara ukiingilia mlangoni, mapenzi yanaruka kwa dirishani, havikai pamoja. Ndoa ngapi zimevunjika kisingizio ufukara? Tumekosana na wangapi sahibu zetu kwa sababu ufukara. Idha qalla mali laysa man yusahibuni wa fi jam'i almali kullu nnasi khillani. Nikiwa sina kitu sina rafiki, nikiwa nacho kila mtu ni rafiki yangu. Ufukara ndio unasababisha hizi i'tida baina nnas, aladawa baina nnas, shahna, baghdha. Bali ufukara ndio unawafanya wengine wakawachukia walokuwa wamepewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na maafa haya ya ufukara. Ufukara unaweza ukawa ni mlango wa chuma usiofunguka kwa ajili ya kwenda kupata kheri. Ni wangapi walitamani kuja katika ijtimaa, lakini hata shilingi 1000 hawana ya kutoa ili wahudhurie katika ijtimaa hii. Wameshindwa hata kulipia senti chache tu za kumfikisha kufikia kheri. Uende ukaizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu, Baitullahi alharam, ufukara. Kutekeleza baadhi ya nguzo za Kiislamu inashindikana kwa ufukara. Elimu imeshindikana kwa ufukara. Vyuo vinashindikana kwa ufukara. Ufukara kila pahali umetawala. Ana haki Bwana Mtume kusema Allahumma inni a'udhu bika minal faqri kama a'udhu bika minal kufr, nikinge ya Rabbi na ukafiri kama unavyonikinga na ufukara. Hasanul Basri anasema 90 mawdi'an qara'tu fiha anna Allah qaddara al-arzaqa wa dhaminaha li khalqi wa qara'tu fi mawdi'in wahid ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. Anasema falam nusaddiq as-sadiq fakadhabnah, yule mkweli aliyozungumza katika sehemu 90 kwamba riziki kadhamini yeye, mipango yeye kapanga yeye, tumemkana, tumemfanya muongo. Wasaddaqna kadhiban, tukamwamini yule muongo mmoja ambaye kasema ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shetani ambaye katuahidi ufukara, ndio tukamwamini kwamba kweli. 99 tumeziona upuzi. Mungu yupo ataleta. Hamna Mungu bwana, ataleta wapi? Nahangaika mwenyewe, na ndo naiba, na ndo nadhulumu, na ndo nanyang'anya. La, sio nyenzo hizo za kumaliza ufukara wako. Tutakutajia baada ya muda mchache ufanye nini ili ufukara uondoe katika maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sehemu 90 Hasanul Basri anasema dhamina al-arzaq wa qaddara al-arzaq, lakini sehemu moja tu shetani anatuambia yaidukumul faqr. Shetani anatuahidi ufukara, anauchochea moyo wako usitoe, anakuchochea Muislamu uwe bakhili. Lakini hatukumwamini aliyesema kweli katika sehemu 90, tumemwamini muongo katika sehemu moja. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika hadithi ilisimuliwa na Abu Huraira, ikapokewa na Tirmidhi, ikapokewa pia na Ibn Majah, na akasema ni sahihi Ibn Majah. Hadithi yenye hadithul qudsi katika lafdhi ya Ibn Majah sahih. Bwana Mtume anapokea kutoka kwa Mola wake, anasema Bwana Mtume katika maneno anayoyapokea kutoka kwa Allah, anasema ya ibna Adam, ewe mwanadamu, tafarragh liibadati amla'u sadraka ghinan wa asuddu faqrak. Ewe mwanadamu, tafarragh liibadati, kuwa mwangalifu sana, jitupe katika kunitumikia mimi katika ibada. Kuwa na nafasi hii ya kuipa kipaumbele ibada ya kumwabudu Mola wako. Allah anasema amla'u sadraka ghinan, nitakijaza kifua chako utajiri. Wa asuddu faqrak, na nitaziba mwanya wowote unaoingia ufukara katika maisha yako. Fa in lam taf'al, ikiwa hukufanya hivyo, amla'u sadraka shughlan, nitakijaza kifua chako mihangaiko. Walam asuddu faqrak, na nitaacha ufukara upenetrate katika maisha yako, utakwenda mbio kama mnyama, hujulikani wewe usiku wala mchana. Ndugu yangu Muislamu, maneno haya ni madkhal ya sisi kutoka katika ufukara siku ya leo. Siku zote tunalalamika juu ya tatizo na shida zinazotupata katika maisha yetu, lakini kwa maelekezo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa, wallahi kuanzia leo tutasema ufukara kwa heri. Mtume alikuwa hataki ufukara, na masahaba ukisoma kwamba walikuwa ni wanyonge, ni wadhalilifu, wanavaa viraka. Mengi watu walikuwa wanafanya wenyewe, hawaitaki dunia, sio kwa sababu ya ufukara. Mtu hauamini moyo wake katika dunia. Kanu yadfauna dunya birahatai, watu wanaisukuma hivi dunia, hawana haja nayo, inamfuata dunia anaiacha, sio ufukara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kumtembelea Saad ibn Abi Waqas katika Hijjatul Wadaa, amesikia Saad anaumwa. Saad yuko kitandani, critical condition wanasema, yuko katika sakaratul maut. Akaamini kwamba anakufa, akamwambia Rasulullah, laqad balagha bi min alwaja'i ma tara, ana dhu malin la yarithuni illa ibnatun li, nifanye nini ya Rasulullah? Nitakufa mimi, sina mrithi, ni mtoto wa kike mmoja tu, mali ni nyingi nayo. Wapo masahaba walikuwa hivyo, milionea. Afa atasaddaq binisfi mali bithuluthai mali, ya Rasulullah, nitoe kiasi gani katika mali yangu? Thuluth, thuluthan, nusu. Kila anachosema katika mali Mtume anamwambia la, mpaka akafika kwenye thuluth. Mtume akasema thuluth wa thuluthu kathir, innaka in tadhar warathataka aghniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Ukiwaacha watu wako wana uwezo, ni bora kuliko kuacha ombaomba wanaomba kwa watu. Mtume anamwambia, anamuelekeza uache vipi watu wako. Intadhara warathatak aghniya, sio fuqara, khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Waache uwezo, usiwache ombaomba, hilo ni bora kwako. Saad ibn Abi Waqas akamwambia Rasulullah, naogopa nitakufa Makka, nizikwe katika ardhi ambayo Mtume amehama kama alivyozikwa rafiki yetu Saad. Mtume akamwambia hutokufa, watu wapo watakufa, watakuacha, lakini wewe hutoachwa. Angalia bishara hizo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zamana utaishi, watadhurika watu kupitia wewe, kwako wewe, na watanufaika wengine kwako wewe, utafanya mambo makubwa. Na kweli Saadi aliishi tena baada ya hapa,
Mwenyezi Mungu akamruzuku watoto 34 wa kike na wa kiume. Alisema ana binti mmoja tu, lakini baada hapo alipata watoto 34 wa kike na wa kiume. Qadisiya akaifungua, watu wakapata kheri kubwa baada ya dola kubwa hii ya Kisra kuvunjika na kubomolewa na kuanguka. Ndugu zangu Waislamu, ninachotaka kusema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa